Yani pre-colonial and after colonial, still Africa inabaki kuwa ni Africa because we have our cultural and our style, how we live. Mfano ukiangalia utawala wa South Africa unaendana moja kwa moja na utawala ambao unaotawala wewe kiutamaduni wa asili huko, kama utakuwa unasoma kabla ya ukoloni kuja, ukiangalia Afrika jinsi gani walikuwa wakiishi, unakuta kwamba bado tulikuwa tunawatawaliana kwa style ya aina moja tu. Mfano kama utekwaji wa Mheshimiwa Humphrey Polepole ulivyofanyika, ilikuwa ni very simple kwamba unakuta kwamba pale kuna damu, kuna chanjo za magari. Mfano tuna hii jumuiya ambayo tunayo ambayo ni ya UN, lakini hao viongozi bora ambao wanaopatikana wenye maono mazuri mara nyingi huwaga hawakutani. Mfano Zimbabwe tulikuwa na Robert Mugabe. Baadaye tukaja tukampata kiongozi mwingine ambaye alitoka hapa hapa Tanzania, Magufuli. Malengo yake yalikuwa mazuri, maono yake yalikuwa mazuri, lakini huyu Traore naye bado anajengewa mabifu na machuki ya aina tofauti tofauti huko na bara la Ulaya, aliladi kwamba asiendelee na zile harakati zake za kuitaka nchi yake iwe ni tegemezi na isiwe tegemezi, na kutaka bara la Afrika isiendelee kuwa nini tegemezi. Habari zenu ndugu wa Tanzania wenzangu mliopo Tanzania na mliopo nje ya mipaka ya Tanzania, ambao pia mmekuwa pamoja na sisi katika vipindi vyetu ambavyo tunavyovifanya vya kuelekezana haya na yale, na kuweza kulitaka taifa letu aidha liwe katika misingi ya ambayo tunayohitaji ya amani na upendo, kama ilivyo kwa wengine. Kwa hiyo tuko pamoja katika channel yetu ya Hans TV. Karibu like, share, comment, subscribe za kutosha ili tuweze kuwa pamoja zaidi katika vipindi vyetu vya kila siku. Kwa siku ya leo tutazungumza juu ya sakata zima ambalo Watanzania tulio wengi tumekuwa tukilihitaji liweze kutake place in our country, lakini limekuwa likiwa tunaliacha likiwa linaacha maswali kwenye vichwa vyetu tuliokuwa wengi au Watanzania tuliokuwa wengi, kwa sababu aidha tumekosa uelewa au aidha tunaelewa ila kuna mambo ambayo tunahitaji tu yatokee, yani kama vile miujiza, yani utokee ili tuweze kufanya mambo yetu yawe sawa. Mfano wa haya matamko ambayo yanayotolewa na nchi za Ulaya. Katika matamko haya tunasikia labda unaweza kusikia bunge la Ulaya labda limehitaji hili, lakini yanavyoonekana ni kwamba haya matamko kama vile hayana mashiko kwenye serikali yetu, kwa sababu bado mambo yanaendelea kupamba moto, hata kama yale ambayo yanayokuwa wanapingana nayo na wale wa bunge la Ulaya. Labda unaweza kukuta kwamba serikali ya awamu ya tano tuliweza kuona kwamba kulikuwa na mkanganyiko kidogo, ambapo bunge la Ulaya nao wakatoa matamko, lakini nayo pia yakaonekana bado hayakufaa chochote, hasa kwenye mazingira mazima ya utawala, haki, sheria na tunasema haki, sheria na utawala bora. Lakini unakuta kwamba yale mambo yanayozungumzwa pale au yale matamko yanayotolewa na bunge la Ulaya yanakuwa hayafanyiwi kazi. Safari hii tumepokea mara mbili. Mara ya kwanza ni baada ya kukamatwa kwa Mheshimiwa Tundu Lissu, tumeweza kupokea tamko la Ulaya la kuitaka serikali yetu iweze kutoa uhuru, haki, sheria na utawala bora, kwamba ipatikane haki ya watu kukusanyika, ipatikane haki ya watu kuzungumza, kuwa huru kutoa maoni, pia ipatikane haki ya raia kutawaliwa vizuri. Lakini pia inakuwa ni bado hivyo vitu havifanyiwi kazi. Baada ya hapo tukapokea tena tamko hivi juzi kutoka bunge la Ulaya ambao wao pia walikuwa wanahitaji tena hivyo hivyo kwamba haki, sheria na utawala bora viweze kutake place in our nation, lakini tunakuta kwamba hivyo vitu haviwezi tena kuwa strong kwa serikali yetu. Ina maana kwamba havijali kabisa. Kwa nini inakuwa hivi? Na raia wengi huwa wanahitaji kwamba baada ya hili tamko basi jumuiya ya Ulaya ichukue nafasi ya moja kwa moja kuja yani waje direct in our nation, ikiwezekana kumchukua rais au kwenda naye labda wakamshtaki au kumchukua kuwashtaki wote, labda viongozi wote wakubwa na kadhalika. Lakini tuangalie kwamba hawa jamaa Kwanza wanakuwa na sheria zao za kuweza kufanya vitu kama hivyo. Kwanza wanahitaji wapate ushahidi wa kutosha kwamba haya matukio yanayofanyika katika nchi yote yanatendwa na serikali. Pia kuwepo na ushahidi wa picha, video ambazo ni matukio ya kikatili yanayofanyika yaweze kupatikana. Lakini matukio mengi hapa nchini kwetu ukiangalia unaweza kukuta kwamba anachukuliwa mtu kimya kimya, kama anakufa basi anaenda kuuawa kimya kimya. Kwa hiyo zile picha pamoja na matukio ni ngumu kuweza kuyapata. Kwa hiyo hapa kwa wao kuja kuchukua kuishtaki serikali moja kwa moja direct, hapa panakuwa na ugumu kwa sababu wao lazima wapate ushahidi wa kutosha. Alafu kingine tukija tukiangalia tunakuta kwamba eza Umoja wa Ulaya pia na wao ni watu ambao wanahitaji kumonopoli some, yani unakuta kwamba wao pia ni watu ambao ni watu wamejiweka katika hali ya kuhitaji mapato kupitia sisi, na maana kwamba hawa ni wanyonyaji. Kwa hiyo unaweza kukuta kwamba aidha wamezungumza hayo, lakini nyuma ya pazia kuna vitu wanageni kupitia huyo huyo kiongozi wenu ambaye mnaye msuspect kwamba aidha anafanya jambo fulani kwa niaba ya hali fulani, aidha apate utawala au ashike nafasi yake iwe vile vile bila hata kubuguziwa. Inawezekana na wao pia wanapata nyuma ya pazia bila nyinyi kujua. Kwa hiyo wanatoa tu matamko lakini hawezi kuja direct. Na kitu kingine kwamba kuna sheria zake ambazo zinazoruhusu wao kuja direct kuja kufanya vitu kama hivyo, aidha kumshtaki au kumchukua kama mfungwa na vitu vingine kwa Umoja wa Mataifa. Lakini pia ukija ukiangalia unakuta kwamba tuna matukio mengine ambayo tunaweza tukayaangalia kwamba wao pia wanahitaji wapate ruhusa, waruhusiwe na nchi yako kwamba bana, kutokana na hili na hili na hili, basi serikali imeamua kuwaleta watu wa nje kuja kuchunguza hivi vitu vinavyoendelea. Mfano kama utekwaji wa Mheshimiwa Humphrey Polepole ulivyofanyika, ilikuwa ni very simple kwamba unakuta kwamba pale kuna damu, kuna chanjo za magari, jamaa pale alipokuwa akipita pita vitasa na vitu vingine alivyokuwa akivishika na mambo mengine. Lakini kama ina maana kama unapata mtu ambaye anayeweza kuspy, ambao ni wale tunawaita yani ni wataalamu waliopitiliza ambao waliobobea katika masuala ya upelelezi. Kwa hiyo anaweza akaja kwa muda mchache sana akatoa majibu kwamba kweli huyu ni yeye na aidha ameshikwa na waliomshika iko hivi iko hivi, na majibu yakapatikana kwa haraka na akaondoa hii sintofahamu ambayo imewajaa Watanzania, kwa sababu kuna baadhi ya Watanzania wanaamini kwamba Polepole mpaka sasa hajatekwa. Kuna baadhi ya Watanzania wanadai kwamba Polepole ametekwa. Wengine wanadai Polepole alikuwa hayupo Tanzania, yupo Cuba. Wengine wanadai alikuja hapa. Kwa hiyo sasa ni lazima ile damu ambayo iliyomwagika kwenye lile jengo la Polepole iweze kufanyiwa taratibu kuweza kubainika kwamba je, ni kweli ni Polepole au kama ni hivyo ambavyo wanavyodai baadhi ya watu kwamba Polepole hayupo TZ, yupo nchini Cuba. Kwa hiyo vitu kama hivi vinahitaji ipatikane ruhusa ya haraka ya nchi kuweza kutoa ufumbuzi wa haraka kwa raia wake, kuweza kutoa hii sintofahamu ambayo iliyopo, ili kuweza kutupa watu ukweli ambao tunaohitaji, ili tuweze kuelewa kwamba kweli serikali yetu ipo kwa ajili ya misingi ya haki, sheria na utawala bora ambao unaitakiwa katika ulimwengu tulio nao. Jambo jingine ni kwamba jamaa, kama nilivyozungumza hapo awali, kwamba ni watu ambao wanahitaji kunyonya kupitia kwetu. Kwa hiyo hatutakiwi sana kuwajali sana. Ndio maana unakuta kwamba mfano tuna taifa ambalo mfano Israeli, wao wanapigana kule, lakini wanapata matamko, wanapata wito wa aina tofauti tofauti kutoka jumuiya za dunia, lakini hawajali wala nini, bado wanaendelea kutia fujo katika dunia na hakuna anayeweza kuwastopisha. Na hawa ambao wanaotuita sisi ndio ambao walitakiwa nao wamuite yule rais wa Israeli, wewe kumweka kitako, bwana, mbona hivi Gaza, mbona dunia unaichafua, mbona hivi? Leo atakuja kweli aje kwetu sisi, huyo mtu ambaye amekuwa weakness huko kwenye mataifa ya wenzia ambayo ni makubwa, kwa vile sisi kukutuona kwamba ndio wadogo, basi ndio aje kwetu. Kikubwa ni kwamba kinachotakiwa ambacho mimi nilichokuwa nikikiona, Waafrika kama umepata uongozi, yani kama Mwafrika unahitaji uongozi ili ufike hatua ambayo ni nzuri zaidi. Kwanza Waafrika tujitambue, yani ifike hatua kwamba Mwafrika kama Waafrika, nchi zote za Afrika tulitakiwa tujiunge, tuwe kitu kimoja. Popote pale itakapotokea, kwa sababu kama tumeshajiunga, mfano tuna hii jumuiya ambayo tunayo ambayo ni ya UN. Hii jumuiya Kama ingekuwa ina viongozi ambao wanajitambua, mfano kama ilivyokawa kwa Mugabe kipindi cha mwanzo. Lakini huwaga nasema siku zote katika dream zangu kwamba viongozi wa Afrika wanapojitokea, kwamba anapojitokeza kiongozi mmoja ambaye ana power nzuri na ana maono mazuri, basi huyu kiongozi katika hilo taifa tunaelewa wazi kwamba huwa anajengewa vitu vibaya sana na mataifa ya Ulaya ili asiweze kusonga mbele, kwa sababu dream zake ni kubwa, ataifanya Ulaya ambayo inategemea materials kutoka kwetu isiweze kufanyeje kupata materials kama inavyotaka wao, kwa sababu wao huwa wanachukua material kwa vile wanavyotaka wao na wana uwezo wa kutupangia jinsi ya kuuza bidhaa zetu na mambo mengine. Na ndio maana unaweza kukuta kwamba leo hii ambayo tunayotaka kwamba wao waje active, wanachokifanya ni kwamba watakuja wataiwekea vikwazo nchi. Watakapoiwekea vikwazo nchi, ina maana pale atakayeathirika sana, mwathirika sio kiongozi. Unaweza kukuta kwamba mwathirika mkuu ni mimi na wewe. Leo hii unaweza kukwambia kwamba asiuziwe chochote, ina maana kwamba usiuziwe mafuta. Ukiangalia mafuta sisi tunategemea kutoka wapi? Kutoka bara la Ulaya, ndipo magari yetu yatembee, mashine zetu ziweze kufanya kazi vizuri. Kwa hiyo watakapoziwia, ni mimi na wewe ndio waathirika wakuu. Alafu sasa watakaposema kwamba labda kuna tamko jingine unaweza kalitoa akakwambia kwamba tusiuziane kitu, mimi si kwamba wewe ambaye unaolima mahindi leo hii, unaolima korosho leo hii, unaolima ufuta leo hii, ina maana kwamba wewe kama umeshawekewa kikwazo cha kuuza nchi za nje bidhaa yako, ina maana itabaki kwamba ina maana ule wewe kama wewe, hakuna mtu ambaye wa nje wakuja kukusaidia kupata bei ambazo leo hii tunazolalamika huko madukani, kwa sababu unaweza kukuta kwamba mtu labda amelima korosho yake, lakini bei anayonunuliwa ni tofauti na vile alivyokategemea. Kwa hiyo sasa na huyu anayeuziwa ni yule wa nje, inawezekana yeye labda ametoa huko, labda anataka anunue labda korosho kilo shilingi labda 100,000, lakini inakuja baadaye watu wa makato makato mengi huko, watu wanataka wale washibe na familia zao wanenepe wao, unaweza kukuta ndio wewe unaweza unaenda kuuza korosho kwa shilingi ngapi? Aidha kwa shilingi 10,000 kilo au shilingi 600 kilo, unaona. Lakini sasa kwa hiyo sasa hizi zote hizi zinavyoenda na zinavyoelekea ni kwamba wale utakapowataka wao wachukue action, hivyo ndio vitu ambavyo wanavyovikimbilia faster, kwa sababu wanajua wakibana hizi katika hizi kodi zote hizo watafanya nini, ile taifa lilegeze baadhi ya yale mambo, alafu mwisho wa siku waje wawe kitu kimoja. Lakini sasa kitu kingine ambacho nilichokuja kukizungumza hapo mara ya kwanza ni kwamba jinsi ya kuwataka Waafrika wawe na misingi ya viongozi bora. Lakini hao viongozi bora ambao wanaopatikana wenye maono mazuri mara nyingi huwaga hawakutani. Mfano Zimbabwe tulikuwa na Robert Mugabe. Mugabe alikuwa anapinga moja kwa moja haya mambo ya kutegemea sana Ulaya. Kwa hiyo sasa huyu jamaa alichokuja akafanya na yeye alijengewa hali ya kuonekana kwamba kama vile ni mtawala ambaye yani hajitambui, aidha ni mroho sana wa madaraka au ni mtu ambaye yani tuseme yani alijengewa tu taswira mbaya katika ulimwengu kuanzia bara la Afrika mpaka na dunia kwa ujumla, ikawa namchukulia Mugabe kama ni mtu ambaye yani ni mwenye roho mbaya zaidi. Lakini kumbe yeye alikuwa na maono makubwa ya kutaka nchi yake iwe inajitegemea na watu wake waweze kuchukua ardhi yao na waweze kulima wao wenyewe, na yale mapato yanayopatikana kwenye ile ardhi yao yaweze kuwanufaisha wao wenyewe. Na sio hapo tu, pia maono yake yalikuwa ni kuipata Afrika ambayo ingekuwa Afrika yenye kujitegemea, ambayo itakuwa ina hela moja, ina mipangilio mimoja na mazingira mamoja, ambayo ingeweza kuzaa matunda mazuri ya kuweza kuwafanya wale watu wa Ulaya wasiwe na nguvu zaidi ya kuja kumonopoli hapa Afrika. Kwa hiyo lakini naye muda haumtupi. Tunasema kwamba muda haumcheleweshi mwanadamu, ila mwanadamu ndio anaochelewesha nini muda. Akaondoka. Alivyoondoka yeye, tukaja tukapata mtu ambaye alipatikana kule Libya, na yeye akajengea taswira mbaya mpaka mwisho wa siku raia wake wakamchukia, na kilichokuja kutokea kwamba na yeye malengo yake ilikuwa ni yale yale ya kuitengeneza Afrika moja, Afrika ambayo ni yenye nguvu. Kwa hiyo hata matatizo kama ambayo tunaopitia sasa hivi, kama tungekuwa tuko kitu kimoja, ni kitu ambacho ni cha kuchukua tu action, kama mtakuwa viongozi mnaojielewa wote ambao mpo katika ukanda mmoja. Bana, kwa nini mnafanya hivyo? Nafika mna nani raia wale na vitu vingine, na kama mnaona nini, basi kuna nguvu ambazo mnaweza mkatengeneza kisheria kwamba akionekana mtawala yoyote yuko hivi yuko hivi, basi afanywe hivi ili waweze kuchukua nafasi watu na mambo yaendelee. Afrika kama Afrika iendelee kuwa Afrika, isiwe na dosari dosari kama hizi ambazo zinazojitokeza kwa sasa hivi mpaka tunasemwa vibaya huko. Kwa hiyo sasa Na yeye akawekwa vibaya kwenye ramani, mwisho wa siku akaondoka. Lakini wao ndio mpaka sasa hivi wanaendelea kuimonopoli nini Libya, kwa sababu pale tayari umeshakuwa ni msingi wa mafuta kwa nchi za magharibi. Wao ndio wanakuja pale wanateka, na wao ndio wanaoyalinda yale mafuta na kila kitu. Kwa hiyo ukija baadaye tukaja tukampata kiongozi mwingine ambaye alitoka hapa hapa Tanzania, Magufuli. Malengo yake yalikuwa mazuri, maono yake yalikuwa mazuri, lakini mwisho wa siku na yeye Mungu akamchukua. Leo tuna mtu ambaye anaitwa Traore. Lakini huyu Traore naye bado anajengewa mabifu na machuki ya aina tofauti tofauti huko na bara la Ulaya, aliladi kwamba asiendelee na zile harakati zake za kuitaka nchi yake iwe ni tegemezi na isiwe tegemezi, na kutaka bara la Afrika isiendelee kuwa nini tegemezi. Kwa na yeye pia labda tu tumuombee Mungu asije na yeye wakamchukua kama wanavyofanya. Kwa hiyo yani Afrika, kama ni Mwafrika unaijua Uafrika wako na unajua kwamba mimi kama ni kiongozi aidha mimi niko hivi, kwa cha kuwataka ni kuwataka raia wenzangu waishi vizuri na kama ninavyoishi mimi. Kwa hiyo sasa hapa labda nataka nijenge misingi ya elimu safi kwa kila raia, nijenge misingi ya ajira nzuri kwa vijana wangu. Mfano kama labda umechaguliwa, niseme labda wewe ni mbunge, usisubiri tu kwamba labda nipate labda nipokee pesa ndipo niwasaidie vijana waliopo katika maeneo yangu. Wewe mwenyewe una uwezo wa kufanya mambo mengi sana kwa ajili ya wenzio, kama kweli una moyo wa kujitoa na unaithamini kura ya huyo mtu wako ambaye aliyekuchagua kwenye hilo jimbo lako. Mfano unaweza kumpa mtu leo kura, baada ya kumpa kura akifika kura akamwambia bana, nusu ya mshahara wangu nataka iwasaidie vijana. Mfano vijana aidha amefaulu kijana, alipofaulu wazee wake wameshindwa kwa asilimia fulani ya kumsomesha. Wewe bwana, katika nusu ya mshahara wangu ambao nimeweka kule jimboni, kila mwisho wa mwezi wananikata eza milioni, labda tuseme kama milioni 2.5 au milioni 6 hivi, wanakukata papo kwa ajili ya kwenda kuendeleza lile jimbo lako. Kwa hiyo ukifika kule jimboni kwako, kwamba wale vijana ambao wako nani wanachukuliwa ile asilimia fulani, kama wanakopeshwa hivi, anaenda huko anajengewa misingi ya kusoma, wanapata elimu jimboni kwako. Pia kama kuna mtu weza katika jimbo lako kuna watu ambao ni wagonjwa ambao wamepindukia, lakini uwezo hawana, katika ile asilimia yako ya mshahara wako, wale wanaorudisha inakwenda kuwasaidia yeye, inakwenda kuwasaidia wale watu ambao wenye matatizo. Unaona, vile vile kuna watu ambao waweza katika wengine wamepata ajira, wengine hawajapata ajira. Unakusanya vijana, unawakopesha wale kwa misingi ya kwamba wanaenda wanarejesha, ili pale wanaporejesha ile formula ya kwenda kukopa kurejesha, wanaoendelea hivyo wanairejesha na wengine wanakuja wanakopa, mpaka jimbo lako unakuta kwamba vijana wamesimama imara, wako vizuri. Sidhani kama hao watu kama utakuwa umewajengea taswira watakuja wakutupe, au utakuja mtu umuombe kwa kumpigia ngoma kwamba bwana mimi, au ukamchukua msanii leo aje kukupigie ngoma, alafu baadaye ndio uje muombe kura. Hamna. Kitachofanyika ni kwamba wewe kila mmoja atakuja kukupenda. Na alafu sasa kitu kingine, usitamani sana kutawala kwa muda mrefu. Yaani wewe ukipata zako miaka yako 10 unaachia, bana, kuna vijana wenzangu ambao nao wanahitaji kufikia malengo yao kupitia hii nyanja, kwa sababu sio mimi tu ambao labda mwenye talent ya kufanya hivi vitu. Andaa vijana nao wanakuja wanachukua nafasi zile baada ya miaka yako 10 hivyo, unaandaa vijana wengine hivyo. Yaani mnaandaana ili ladi maendeleo kwenye jimbo lenu yawe makubwa na katika nchi yenu yawe makubwa, ikiwezekana na Afrika nzima kwa ujumla. Kwa sasa watu ambao tumeweka yani ile akili ya moja kwa moja kwamba jumuiya ya Ulaya au jumuiya labda tuseme za Umoja wa Mataifa zitatusaidia. Jumuiya za Umoja wa Mataifa hawapo kwa ajili ya kukusaidia wewe moja kwa moja. Wao wanachohitaji ni kwamba wao wapate kupitia nyinyi. Kwa hiyo sasa hawawezi tu kuja hivi hivi direct wakati wanajua kwamba pale mapato yake yatakuwa hivi, yatakuwa vile. Lakini kama kuna mapato moja kwa moja wanajua kwamba kuna dhahabu, mfano kama Kongo leo ukiwaita pale dhahabu zipo, sijui madini aina zote ambazo wao wanaoyataka, pakatokea matukio kama hiyo machafuko, utakuta dakika 10 wameshafika pale, wanakuja wanajifanya wanakuja kustopisha, kumbe wao wanakuja kuiba vile vitu wanaondoka navyo. Kwa hiyo sasa tusiweke sana akili yetu kutegemea Umoja wa Ulaya. Ni lazima tujitengeneze wenyewe, tuwe viongozi bora kuanzia chini mpaka juu. Na hapo sasa ndio tujenge msingi wa kwamba sauti zetu sisi wenyewe, yani jumuiya ya Afrika ndizo zije tukomboane wenyewe kwa wenyewe, kwa sababu kwanza tunaelewana, rangi yetu ni moja, alafu tunaelewana katika mazungumzo, tunaelewana katika hali za utawala, kwa sababu tamaduni zetu ni moja. Uwezi ukachukua leo tamaduni ya Ulaya na utawala wake ukaja ukauleta huku kwamba wao wanavyotawalana, wanavyotawaliana wao ndivyo Watakavyokuja kututawala sisi, sio kweli. Sisi tunavyotawaliana ni tofauti na wao. Yani pre-colonial and after colonial, still Africa inabaki kuwa ni Africa because we have our cultural and our style, how we live. Yale yote yanapatikana kama utakuwa wewe unaangalia jinsi gani tawala jinsi zilivyokuwa na tofauti. Mfano ukiangalia utawala wa South Africa unaendana moja kwa moja na utawala ambao unaotawala wewe kiutamaduni wa asili huko, kama utakuwa unasoma kabla ya ukoloni kuja, ukiangalia Afrika jinsi gani walikuwa wakiishi, unakuta kwamba bado tulikuwa tunawatawaliana kwa style ya aina moja tu. Hatukuwa sana na tofauti ambayo inayotofautiana sana kivile. Yaani hakuna distance hiyo ambayo inaweza ikatufanya kwamba tukasema kwamba Waafrika tuna utofauti wa kiutawala. Sio kweli. Tawala zetu zinafanana. Kwa hiyo sasa sisi tunaweza tukajenga idea moja kama tutakuwa wenyewe tuna misingi mizuri. Lakini sasa kitu kikubwa kinachokuja kutuharibu ni kwamba wanaopata nafasi wengi ni waroho, alafu hawana misimamo ya kidini. Hata kama ukamuona Mkristo, hata kama ukamuona Muislamu, yani just kwamba yeye mwenyewe anachojali kwamba anajali yeye apate, achukue malundo ya pesa, amiliki, aweke zake nyumbani, wakati yeye muda wake wa kuishi ni mfupi. Tengeneza mfano wewe hivi unavyotengeneza kwa mfano, au tutengeneze nchi nzuri za Kiafrika, ni lazima tuwe na mioyo ambayo ni yenye utu kwa sana na iliyoshiba imani, kwa sababu ukishiba imani ya Mungu, kwanza hujiangalii wewe tu peke yako, lazima uangalie wale ambao waliokuwepo nyuma yako kwamba da fulani naye ajala na yeye anatakiwa ale, fulani kule ana changamoto fulani, acha kwanza nimtatulie changamoto yake. Kwa hiyo sasa uongozi sio kwamba wewe kukusanya mapesa mengi ukayajaza huko uliko yajaza, mpaka sometimes inakushinda wewe jinsi gani ya kutoka, kwa sababu unaamini wazi kwamba mimi leo nikisema naachia madaraka, kuna vitu vingi vikija baadaye kuja kusomwa huku nyuma vitaniweka tu ndani, vitaniweka tu katika mazingira ambayo ni mabaya ya kuishi. Unaweza kukuta leo hii mimi nimeshaachia uongozi, lakini sasa unakuta aidha niliua, unakuta aidha mimi nilidhulumu pesa, nilifisidi hela. Kwa hiyo sasa pale kiongozi mwingine anapokuja na utashi wake wa ufanyaji, lazima wewe uchukuliwe hatua za kisheria. Kwa sasa ili wewe uwe mzuri, lazima ule vizuri na wenzio. Wenzio ambao umewatawala wanahitaji kula, usiwabane kupindukia, usiwabane mpaka wakawa wanashindwa hata ile kwamba yani hata mtu mpaka ikifikia hatua kwamba yani hata ile hela yake ya kula ile namshinda leo hii, mpaka hatua ya kwamba maji yake ya kunywa, kwa sababu mfano kama tawala zetu ambazo tulizo nazo kila siku kwamba tunawabana watu kwenye mazingira ya maji, umeme, nini nini, hawavipati vizuri, lakini wewe watoto wako wanasoma vizuri, wanakula vizuri, wanatembea vizuri, tena wanatembea kwenye nchi ambazo wao wanazozitaka, lakini kikubwa ambacho kinachopatikana ni kodi za hao ambao unaowanyonya, au kodi ambazo ni za hao watu ambao unaoona leo hii kwamba hawana maana ya kuwasikiliza. Kiongozi bora ni lazima awe na misingi ya kuwatambua kwanza raia wake, alafu baadaye ndo anakuja na yeye mwenyewe. Alafu pia kitu kingine ni lazima kiongozi bora tumpate huyu kiongozi bora tuseme kwamba huyu ni kiongozi bora, ni lazima aheshimu sheria ambazo zipo, kwamba kama sheria fulani iko hivi iko hivi, na pia kuwa msikivu kwa raia wako. Raia ndio wewe unamtegemea uchukue kodi yake. Raia ndio unayemtegemea wewe leo hii, ndio maana ukaitwa kiongozi. Yani hauwezi ukajisifia una mbio kama si kumjua yule ambaye anayekukimbiza kwamba fulani ananikimbiza. Kwa hiyo wewe unasimama kumuomba kura ni huyu ambaye unemdharau leo kumsikiliza kwamba hatakiwi kusikilizwa, usimsikilize au tusiwasikilize hawa, sijui yani haitakiwi iwe hivyo. Sisi ni wamoja wote sisi, na tunahitaji kula kama unavyoona wewe unakula, yani wewe unakunya, basi na wewe raia wako aliyokopo nje huko naye pia anahitaji kunya. Ili anye anatakiwa apate chakula, ili anye anahitaji pesa ya kujengea nyumba yake, ya kujengea mazingira yake na mambo mengine yanayomzunguka yeye. Kama ulivyokuwa wewe unavyotamani, basi na yeye pia anatamani, kwa sababu hampendi mwana, yani haujipendi wewe, unavyojipenda wewe basi ndivyo unavyotamani umpende mwenzio. Unavyokipenda wewe kitu, basi na wewe kimpendelee na mwenzio, na yeye akipate kile kitu ambacho wewe unachokipenda. Ndio maisha yanavyotakiwa kuwa. Kwa hiyo kwenye uongozi wa nchi zetu, Waafrika wengi tunapenda sana uroho wa madaraka, na huu uroho ndio unaopelekea matatizo mengi sana ambayo mpaka inafikia hatua unatakiwa ufukuzwe kwa upanga kwa sababu ya uroho wako na wizi wako. Hivi vitu havifai na havistahili kwa mwanadamu wa kawaida. Tunahitaji tuwe na taifa bora au tuwe na Afrika iliyokuwa bora. Kwa hiyo ni lazima tuzalishe viongozi bora. Ni hayo tu machache Ambayo naomba kwa wale ambao watakuwa nielewa, basi tuendelee kuelewana, tuendelee kuwa pamoja kwenye Hans TV, kusubscribe, kulike na kushare Hans TV. Together me with you. Gracias.